Kuna baba mmoja nilikuta anafukuza mtoto wake mpaka nikashangaa. Akasema, sasa nataka uondoke kwa sababu mlizaliwa mkatukuta mimi na mke wangu. Nyie mna wake zenu hapa. Toka! Wakati muda ule anafukuza nilikuwa namuona kama katili vile. Nilikuwa namuona kama hafai vile. Lakini wale watoto mpaka leo wana miji yao, hawarudi nyumbani. Wakirudi nyumbani wanakuja kuleta zawadi. Na wewe umeolewa karibu na nyumbani. Sio vizuri kwenda nyumbani mara kwa mara. Kidogo tu unaunga mboga, chumvi, kiberiti hatuna kiberiti. Una njiti moja, mnakaa wote eti njiti moja, hii njiti moja tutawasha jamani, washa vizuri, washa vizuri. Wewe zinga, zinga. Mama huko anazinga pembeni. Mnazinga, mnawasha. Heshima, hebu sema amen. Heshima ya mtoto anapokuwa ameolewa, amekaa sehemu, anapokuja nyumbani haji kuleta mahitaji, analeta zawadi. Sijui umeelewa? Analeta nini? Zawadi. Muulize mwenzio, umeshapeleka zawadi nyumbani? Na akwambie umeshapeleka? Mimi tu maisha. Mimi zawadi mimi sijawahi, zawadi mimi nazisikiaga tu. Wewe endelea kuzisikia. Amen. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Sasa naomba tuangalie kwenye kitabu kimoja cha Mwanzo sura ya 21 na mstari wa 9. Mwanzo sura ya 21 mstari wa 9 na wa 10. Naomba nisomee. Shandurubu kapa.